Yes, ni aje we mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Mapromo. Leo kwenye the interview ya BinaTv tuko na mshikaji best comedian na alikuwa mshindi namba 3 pale Cheka Tu, na leo tunaenda kuwa naye exclusive interview, tutazungumza naye vitu vingi sana. Kikubwa ambacho mimi nakusihi afanya kukaa na sisi, kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili wawe wa kwanza kupata vitu ambavyo kila siku tunajitahidi kukuletea hapa hapa BinaTv. Mambo ni aje bro?
Kama fresh kabisa.
Mzima kabisa, unawaka
Ah, tafanyaje ndugu yangu?
au sio? Hii ni maana halisi ya mafanikio.
Yeah, naweza tukasema hivyo. Yeah.
Kuna yale maswali ambayo waandishi wakiwaulizaga wadada wanawaambia hivi, kuanzia juu mpaka chini umevaa bei gani? Hivi kwako yana make sense?
Hapana, kwa sababu mimi swala la kuvaa kupendeza mimi ni maisha yangu. Mimi 24/7.
Ni wa kupendeza tu.
Yeah, wachekeshaji wote wanajua, ukitafuta mchekeshaji ambaye ni smart, unanitaja mimi alafu naanza kutafuta wengine.
Okay.
Yaani sio utawapata, unaanza kutafuta wengine.
Wengine ni wa kutafuta kwa tochi.
Sana.
Wewe.
Yeah, kwa sababu
Asante sana, kitu kikubwa sana. Umekuwa ukiwakilisha Mwanza vizuri na sasa hivi Tanzania watu wanakujua sana. Unadhani una tofauti ipi wewe na makomediani wengine?
tofauti mimi na makomedi wengine kwenye mimi ni swala la content. Cha kwanza mimi ni comedian ambaye nilisema kabisa mimi nikija nikapata nafasi nataka kuchange hii game. Yaani nataka kutengeneza ile mtu akikuona aseme hivi wewe ni mchekeshaji kweli? Yaani mbona tunakuona ni kama mwanamuziki. Sasa hiyo mimi ndo naitaka. Japokuwa inakuwa ni ngumu sana Watanzania kuamini katika hilo. Watanzania washaamini wachekeshaji yani ni watu fulani hivi, yani wanaochekesha yani like, mimi siko hivyo.
Wako hivyo yani.
Yani mimi nataka siku moja yani wachekeshaji tukisimama hivi mpaka mataifa jirani yashangae, hao ni wachekeshaji kweli. Juzi nakumbuka show ya juzi baada ya posti zetu, kuna picha posti mimi na Joel Master. Kuna mwanamuziki mkubwa kabisa legendary akasema, wadogo zangu nyie ni wachekeshaji tu au ni mabisho? Sasa hiyo mimi ndo naitaka. Yaani mpaka Diamond ashtuke, hao madogo wanachekesha au wameamua kujificha kwenye ucheshi, kuna sanaa nyingine wanafanya.
Unafanya ndani yake kitu kikubwa sana. Kwa saa turudi nyuma kidogo kwamba ulianza kuipambania sanaa yako ukiwa Mwanza mpaka muda huu Tanzania inakujua. Tofauti ya kipindi kile ujawa brandi kama ulionayo sasa hivi na sasa hivi, utofauti ukoje?
Tofauti ni kwamba kipindi kile nilikuwa natafuta na hustle ni jinsi gani, yani sasa hivi nishajua tofauti ya comedy na vituko. Yeah, vile vilikuwa vituko kwa kweli.
Kwa kipindi kile unafanya vitu
Kuna muda mimi video zangu sitaki kuziona.
lakini sasa hivi unafanya comedy.
Yaani ni vituko sana. Yeah, I'm a real stand up comedian. Yeah, kwa hiyo yani kwa muda wote huo nimejifunza kutofautisha comedy na vituko. Japokuwa wachekeshaji wengi hawajajua tofauti ya comedy na vituko. Yaani comedy sio muonekano. Yaani utengeneze tu muonekano eti inabidi mtu akiniona acheke. Hivyo ni vituko. Comedy ndio hivi. Yaani hutaki mtu kujulikana wewe ni stand up comedian mpaka uongee.
Ndio mtu anajua huyu jamaa.
Yaani akikuona hivi abashiri ati huyu jamaa kwa muonekano wake kama haimbi.
Inakuwa hivyo kwa sababu wasanii ndo automatically wako ile nani.
Sababu comedian ni msanii bro. Sasa tu yote tunafanya sana.
Kabisa.
Sasa kwa nini
Inatofautiana
kidogo sana kwa sababu anafanya show, mimi nafanya show, ana shoot na shoot. Kwa hiyo mimi ni msanii bro.
Kabisa, kitu kikubwa sana. Ukiwa brand, kwa maana ya kuwa na jina, title na nini, na ukiwa huna, vitu gani ambavyo unavipata na ambavyo vinakuwa ni rahisi kuvipata ukiwa na brand, ambavyo inakuwa ni ngumu sana kuvipata kama una brand?
Labda niwasemee wachekeshaji wenzangu wanawake. Watoto wazuri. Unawapata tu.
Yani rahisi
Mademu waliokukataa wote wanawapata bro.
wewe.
Hiyo nakupa bure. Wenzako nawauzia hii siri.
Kwa ambao wanapambana endelee kupambana.
Yeah, yani kama kuna ma ex wamekataa, mademu kibao wamekataa. Wewe jitafute, wote wanakupenda.
Ushajipata
Wewe jitafute kwanza. Mimi nakuhakikishia mademu wote wanakupenda.
kabisa.
Yaani demu yoyote anakupenda bro. Wewe jitafute.
Safi sana, kitu kikubwa. Mwanzo nilikuwa nikikufahamu kama Sultani kama sikosei. Ile hii exchange ilikujaje mpaka kujikuta Saidi Saidi?
Yeah, mimi nadhani mimi ni comedian ambaye nimefanya mabadiliko mara tatu ya jina. Nimewahi kuitwa Sultani wakati nafanya Mwanza, Nimekaja da nikaitwa Mr. Ego, lakini baadaye yani Cheka Tu, brother yetu anaitwa Clay, alikuwa anapambana kunitafutia jina rahisi, yani ambalo mtu atakuwa unajua moja ya kitu ambacho kinambeba msanii ni kukalilika kwa mapema. Kwa mimi majina yangu yalikuwa magumu sana. Kwa akaniambia unaitwa nani? Akaniambia majina yako halisi kabisa. Nikamwambia mimi serious naitwa Said Ibrahim Saidi. Kwa akaniambia kwa nini usijiite Saidi? Sasa mimi nilikuwa na Saidi, nijiite Saidi Saidi, yani jina rahisi sana. Yani no, na ndio jina ambalo watu wamelikalili kwa haraka sana ukilinganisha majina yangu yote.
Na limekuwa rahisi kabisa.
Kwa hiyo ambacho kilifanya mimi nikachange hayo majina yote, nilikuwa natafuta jina ambalo litakuwa easy kwa mashabiki zangu kulikalili. Yeah.
Kitu kikubwa sana. Unajiandaa kuingia labda stage na labda tangazo limetoka, promotion imefanyika na nini. Kwenye stage ni comedian yupi ambaye anakuwa anakutia wasiwasi kwamba leo mchuano utakuwa mgumu kwa sababu ya fulani, ni yupi?
Yeah, bro, mimi ananipa wasiwasi ni huyu huyu Saidi Saidi. Kwa sababu cha kwanza comedy hainaga superstar. Yaani show yoyote ya comedy inaga superstar, eti kwamba tunaingia eti labda fulani ana 100% ya kuchekesha. Hapana. Kuchekesha ni swala la mood. Wewe unaweza kuwa uko kwenye mood alafu umeandika vitu vyako labda kuhusu umaskini sijui, kumbe siku hiyo audience iliyokuja ilitaki umaskini, ina kibunda. Kwa hiyo huwezi kuchekesha, yani kwa hiyo inategemea mood.
Pesa ipo.
Kwa hiyo je, kitu ambacho umekiandikia audience itakuwa ina mood nacho hiyo siku? Umeandika kuhusu shule, ai audience ina mood na elimu. Kwa hiyo unaweza kuwa umeandika kitu lakini kwa mimi siogopagi si yoyote, kwa sababu wachekeshaji wote wanajua amnaga star kwenye stand up comedy. Ndio maana unaweza kushangaa show imeisha, ali mlikuwa mnamtegemea atachekesha, kafa, hajachekesha, ambaye mlikuwa mzani kaondoka na kijiji.
Kaondoka na kijiji. Safi sana. Nakumbuka kama utakuwa unakumbuka vizuri kipindi mko kwenye Cheka Tu, nadhani ilikuwa ni kama mnatafutwa nyie kuonyesha vipaji vyenu. Kuna namna ambavyo ulichekesha ukaondoka na kijiji, kila ukipita posti ni wewe. Hivi ulivyokuwa unaona ile moment inatokea, ulikuwa unajisikiaje? Na kuna namna ulichekesha siku si ilikuwa ni nini? Nahisi mpaka Diamond alikupost kama sikosea, au Wasafi wenyewe, kitu kama hicho, ukawa kila ukipita na Saidi dogo wa Mwanza huyu anaenda, unajua zile kwa sisi ambao tulikuwa tunakujua before ikawa ni ngumu sana sisi kuwaelesha watu kwamba tunakujua, yani watu ambao hiyo ulikuwa unajisikiaje?
Yaani mimi kwanza ndoto yangu kubwa, yaani mimi nataka siku moja nifanye kazi mpaka mtu akija akasema mimi namjua huyo, sijui nimeishi naye nimesoma naye. Yaani jamii kwa, yani sio ikukataa, ikupige.
Wanamkataa.
Kwa sababu yani mpaka unafikia hatua ya kusema mimi unanijua unapigwa, maana yake mimi nataka nifanye kazi nifanikiwe sana. Yaani ili sio kama nawakataa wanangu ambao wananijua, hapana, yani nataka tu ile yani kwamba watu wasiamini kama tunafahamiana. Lakini mimi ndo mchekeshaji pekee ambaye Diamond ashai comment kwenye clip yangu. Ya Diamond mwenyewe uvumilivu kamshinda kuchekea. Yaani sio kwamba watu wamchekeshe Diamond, ile uvumilivu wa kuchekea chumbani ulimshinda. Akaanika hadharani.
Akarudi public.
Kwa hiyo hiyo moment nilishangaa sana kwa sababu kwanza mimi sikuona. Yaani mtu aliniambia oya Diamond ka comment kwenye page yako. Unajua mimi nishazoea kina Diamond nako mimi kwenye yangu nakuta Diamond afu underscore Mbeya.
Wale watu wake wa karibu.
Diamond 001. Kwa kuangalia Diamond Platnumz, nikaklik pale. Anakutana Diamond ka comment. Kwa hiyo ilinipa nguvu sana, nilifurahi sana.
Na kuna vitu iliongeza fanbase yako.
Ya fan base yangu iliongezeka. Ya.
Kuna kitu ambacho nadhani kila ambaye ana view status zako, kila mwenye namba yako hawezi kusahau hii. Pale DP kuna picha ya wewe na Mondi. Yaani hiyo ina miaka pale. Unahisi kwa nini sio rahisi kuitoa ile picha pale?
Sio tu status, hata DP yangu ya Instagram ina picha na Diamond. Ile ni picha ya cha kwanza. Mimi ndoto zangu ni kuja kuwa king wa comedy. Kwa hiyo Diamond ni king wa muziki. Kwa hiyo nikiona ile picha huwa naona kabisa hapa making walikutana. Nimeshasema mtu picha pekee ambayo itanifanya nitoe ile picha mimi pale nikipiga picha na rais.
Pekee.
Yaani sio rais wa Manzese, rais wa jamhuri. Ndio nikipiga picha na rais ndio nitatoa ile picha, nitaweka.
Tofauti na hapo watasubiri.
Ile picha itakaa sana. Yaani labda nipige picha nyingine tena na Mondi ndo nitoe ile niweke nyingine, ila ataendelea kuwepo pale.
Na Mondi irudishe pale. Ni hapo hapo tu. Hiyo siku tupitishe moment ya wewe kupata picha na Diamond ilikuwaje? Yaani ulitegemea kwamba ilikuwa kwamba lazima upate picha na yeye ama ilikuwaje hiyo situation ya siku hiyo?
Yaani kwa watu ambao hawajui, yani Mondi aliomba kukutana na sisi. Sio kwa swala la kawaida kwa sababu watu wanaomba kukutana na Diamond. Diamond sisi tulikuwa ilikuwa birthday yake nadhani. Kesho yake alikuwa walimfanyia surprise ofisini pale. Sisi tumeenda pale ofisini Wasafi.
Tumemaliza kula ule wali wa Diamond pale, tukawa tunaondoka. Tumefika mitaa ya hapa kuna supermarket, ukiwa toka ofisini Wasafi kama tokezea njia kuja hapa Palm Village kuna supermarket. Tumefika pale, Diamond akampigia simu bosi wetu wa Clay. Akamwambia Clay, wako wapi hao vijana wale tulikuwa tumeshinda wa kwanza mpaka namba 5 baada ya finali. Akaambia vijana nataka kuonana nao ofisini. Clay akapigia simu akasema mko wapi? Akasema sisi tumetoka Wasafi, tunarudi zetu hotelini. Akasema rudi. Diamond amesema mrudi. Sasa tulivyosikia Diamond tukamwambia dereva, wewe kama una usi hata ukituacha hapa si Wasafi tutarudi. Nikuhakikishie sala si kurudi kwa Diamond litafanikiwa tu.
Yaani kwa vyovyote vile.
Tukarudi kweli, tukakutana na Diamond, tukaongea naye pale, then tuongea naye muda mrefu sana, zaidi ya masaa 2. Then mwisho wa siku tukapiga naye picha. Na mimi ile sio kwamba Diamond nimepiga naye picha ile moja. Mimi na picha na zaidi ya 300 na Diamond kwenye simu yangu. Sema shida ni kwamba zote ni za siku moja.
Ndio kitu kibaya hicho. After hapo unabadilisha unarudi ili
Yaani pale nilitamani niwe na nguo za kubadilisha. Kwa sababu hiyo ndio siku pekee ambayo tulikuwa tunamudu Diamond, tukimwambia tushikane mkono tunashikana.
Ana shida.
Alikuwa free kwa ajili yetu hiyo. Yeah.
Kitu kikubwa sana. Mtu akimzungumzia Saidi Saidi anaizungumzia Cheka Tu. Ukiona Cheka Tu inakuja kupata mpinzani kwa maana ya WATUBAKI, kama sikosei, wamekuwa ni waliotoka pia pale, lakini unaona kabisa mpaka wanapanga tarehe moja, ni event pia, si ndio hivyo? We kwako unazungumza nini? Yani kwa sababu hapa tunayozungumza ni kama Cheka Tu, yani unaona. Hem, zungumza.
Mimi sio msemaji wa platform, lakini mimi ninachoelewa ni kwamba Mapromo sisi hatujafanya show za stand up comedy mwaka mzima. Yaani ninavyokuambia mwaka mzima ni siku 365 hatujafanya show. Wao walikuwa wanafanyaje? Wanaendelea kufanya show. Na nataka niwaambie sisi kwamba sio tulikuwa tufanye show kwamba tulikuwa hatuna labda nguvu ya kufanya show au tumeishiwa, wengine wakasema Cheka Tu.
Au mmeishiwa.
Mimi sisi hatukufanya show, tumefanya production za weekly, yani kila wiki tumefanya show, kila wiki. Yani show full na production kila kitu. Sisi sababu pekee ambayo tufanya tujafanya show mwaka mzima ni kwamba tulikuwa hatuna venue tena ya kufanyia show.
Ya kufanyia.
Kwa sababu sisi venue zote kubwa tushajaza tukamaliza. Kwa hiyo tukaona hatuna sehemu ya kufanyia show. Kwa hiyo target yetu ikasema yani hapa ili tufanye show sisi, yani tunasubiria serikali imalize kujenga arena.
Ndo tukaijaze hiyo.
Kwa sababu tulikuwa tuna bro, sisi tumefanya, watu wamefanyia show Mlimani City anniversary, yani sisi pale tumejaza kila siku, watu wamesimama. Watu wamesimama. Hawana pa kukaa, wamesimama, tumejaza. Sababu utaendelea kufanya show watu wanasimama. Mwisho wa siku watu waje wauane mule tupate kesi. Kwa hiyo tukaona sasa kwa tuna pa kufanyia show, tutulie, serikali trade inajenga arena, imalize kujenga arena, tutakuwa tuna sehemu ya kufanyaje ya kupeleka watu.
Ya kufanya.
Lakini pia swala la kusema sisi tunashindana na wao, hapana, sio kweli bro. Kwa sababu mimi nakwambia ukitafuta wachekeshaji 10, wallahi nakwapia 9 wote na watu wa Cheka Tu.
Wale best.
Wallahi 9 na watu wa Cheka Tu.
Kwa hao pia ambao ni kama ni wapinzani wa Cheka Tu walito
Sio wapinzani, kwa sababu Mapromo sisi tunafanya show. Yani Tanzania nzima Cheka Tu ndo platform ambayo imefanikiwa kufanya show. What platform zingine zote unazoziona hazijawahi kufanya show, zinafanya mbadala ya show. Yani zilitamani kufanya show, zimeshindwa, ndo zikaamua zifanye zinachokifanya. Zile sio show, ni mbadala ya show Mapromo.
Leo ni hatari. Nadhani mna enjoy sana at the interview ya leo. Tuko na Saidi Saidi, kikubwa ambacho mimi nakusii chini hapo hapo kwanza ndo kama mambo yanakuja hivi. Unasema wale hawafanyi
Zile ni mbadala ya show. Yani wewe Mapromo unaweza kuwa una njaa, si ndio? Ukasema mimi nahitaji kula wali na kuku. Ila kwa kuwa una 2000 unaamua kutafuta mbadala ya wali na kuku. Ndio maana unaamua mtu amekula wali maharage. Yani sio kwamba
Na mchuzi kidogo.
wote wamekula, ila huyu kafanya mbadala. Yani mbadala ni unafanya kilichopo kulingana na uwezo wako. Kwa hiyo ukisema show unakosea, zile ni mbadala ya show.
Kitu kikubwa sana. Unadhani nini kiliwafanya wakajengua Cheka Tu?
Sasa mimi wakati wanajengua mimi sikuwepo, sasa siwezi nikajua. Sasa siwezi nikajua.
Ni swala la maslahi linalozungumzwa kwamba maslahi ya kuwa madogo, kwa mzungu ni kama kuna namna anawanyonya na vitu kama hivyo. Wewe una nini cha kuzungumza?
Yani kwenye swala la kila sehemu lazima mtu Yaani kila sehemu watu wananyonywa, ila wewe unaangalia unanyonywa vipi? Yaani hakuna ambaye hataki kunyonywa, ila unanyonywa vipi? Si ndio? Sasa issue ilikuwa ni maslahi, si ndio? Ukatoka sehemu kwamba unanyonywa kwa ajili ya maslahi. Ulikwenda una maslahi.
Hiyo ndo swali la kujiuliza.
Yaani wakati unatoka sehemu kwa ajili ya maslahi lazima unakwenda ukamuoneshe kwamba mtu kwamba kwako ulikuwa unaninyonya kweli, si unaniona sasa hivi? Lakini mtu akikuangalia eti ulikuwa unasema mtu anakunyonya, wakati muda huo akikuangalia naona alikuwa anakusaidia bado.
Kwa hiyo kuna chochote ulichokifanya.
Anakuwa ni utoto unafanya.
Hapo hapo. Kwa macomedian ambao wanatoka kwa sasa hivi, macomedian ambao wanaonekana wanafanya vizuri ni wa kutoka Mwanza, Mbeya, nadhani na Arusha kama sikosei, kitu kama hicho. Unadhani kwa sasa hivi ni mkoa upi ambao umezalisha vipaji vingi vya macomedian, yani kwenye hiyo mikoa ambayo nimeitaja, au kama kuna mkoa mwingine ambao unaujua kwamba ni sasa hivi ndio mkoa unaongozwa kwa kuwa na macomedian wengi na wanaofanya vizuri, ni mkoa upi?
Mimi bado nitaipa Mwanza kwa sababu ukisemea a little star of stand up comedy anatoka Mwanza, best light of stand up comedy anatoka Mwanza. Kwa hiyo yani Mwanza tunayo industry. Yani kwa mfano ukisema labda, kwa mfano naweza kukutajia show moja labda Cheka Tu, nakuta performers 6 wote wanatoka Mwanza. Kwa hiyo unaona kabisa ni wengi sana.
Ni Mwanza.
Ni wengi sana.
Hivi Ndaro ni kati ya mtu ambaye uliona kwamba ile nafasi ya kupewa ile gari ilitakiwa kupewa wewe. Kuna namna uliwahi kuliwaza hilo kwamba hapa kuna namna alipendelewa, kwa sababu unaamini kwamba ulikuwa
Ndaro hajapendelewa gari kwa sababu Ndaro kuchukua gari mimi nilikuwa jaji. Sasa kapendelewaje? Kwa hiyo ukisema nimependelewa maana yake mimi nimefanya kazi yangu nilifanya uongo.
wewe pale ulikuwa, kwani ile ilikuwaje?
Nilikuwa jaji. Ilikuwa napiga una vote kwa kula. Yaani sisi ndio tulikuwa tunaamua gari tunampa nani.
Wewe ulikuwa tayari, kumbe Ndaro ni mdogo wako kwa maana ya comedian, au ndio si?
Hapana. Yaani issue ni kwamba ile shindano lilikuwa linaenda hivi. Kutoka mchuano sisi tulikuwa na kauli mbiu tunasema mwosha uoshwa. Kwa hiyo sisi tukafanya nanili. Yaani audition ilikuwa inaenda hivi, wanapanda watu wawili. Watu wawili comedian, anapiga bato, anapiga bato. Maana tulikuwa washiriki 20 nadhani. Wakipanda wawili huko wanabaki 18. Kwenye wale 20, wale wawili waliopanda pale wakisha perform, nyie 18 mnapiga kula, kati ya wale nani kashinda. Kwa hiyo mwenye kula chache anatoka. Kwa hiyo mimi walinipigia kula kwenye mzunguko wakanitoa, akaenda haleluya. Haleluya mwisho wa siku naye akaja akatoka. Mpaka finali wakabaki wale waliowaona. Na finali kula ziliendelea, walikuwa watano, tukapiga kula wakaingia tatu bora. Na mpaka Ndaro si kazi yetu kupiga kula. Nani apewe gari, nani atoke.
Kwa ikawa hivyo na ikawa ni bahati yake. Unaamini labda hapa Ndaro na jamaa wa Mbeya anaitwa Eliudi, yupi ambaye unamkubali binafsi? Yaani unajua kwamba mimi ni shabiki wa huyu, kati ya unatakiwa nitajie mmoja.
Mimi ni shabiki wa Saidi Saidi bro. Mimi ni shabiki wa Saidi Saidi bro. Yaani mimi Saidi Saidi namkubali sana.
Basi tu achane na Saidi kwa sababu Saidi ni wewe.
Nikisema namshabikia maana yake mimi naacha kufanya career. Mimi sio shabiki, mimi ni comedian.
Basi ni comedian mwenzako ambaye unamkubali kati ya wawili.
Nakubali wote. Sasa
Utaki bifu.
yaani kila mtu anafanya kazi kwa engo yake, kwa sababu Ndaro anachekesha, Eliudi anachekesha.
Utaki.
Kwa hiyo nakubali wote.
Yombo Msukuma unamchukuliaje? Unamuona wapi Yombo kwa kile anachokifanya?
Ni mmoja kati ya watu ambao wamechagulia engo ambao ni ya tofauti sana na anafanya vizuri. Mimi tumeenda naye kufanya show Mwanza. Tulifika sehemu, unajua sisi kabla ya kufanya show tunapenda kutembelea chuoni kule. Sasa watu
Kwa ajili ya kusaka watoto wa chuo hiyo ndio
sasa umesema wewe, ila kule vioni Yombo Msukuma wanamfahamu sana. Yeah. Mmoja wa comedy ambao kazi zake zimepenya sana. Kwa sababu katuni watoto wa kike wanapenda. Mimi mwenyewe kuna sehemu moja kabla sijahama ni kwa kila siku nasikia asubuhi.
Yeah, wanaye
Yombo kila siku ana katuni yake inagunda hivyo tunamtania.
Yombo Msukuma. Kweli hicho kimekuwa kitu kikubwa sana. Kuna swala ambalo limekuwa likitrend, watu wamekuwa wakizungumza, nikasema leo tukipata hii wasaa kuzungumza mimi na wewe tuzungumze hili. Ni kuhusiana na mahusiano yako wewe na Linah Sanga. Vipi kwanza mahusiano yanaendeleaje? Tuanzie hapo afu vingine tutazungumza zaidi. Mahusiano yako wewe na Linah yanaendeleaje?
Eti mahusiano yako ila Linah yanaendeleaje? Sasa Linah si mshikaji wangu.
Yani ni mwanangu yani.
Tunajua hamwezi kuwa wapenzi afu usoana. Unajua hiyo lazima tuliweke sawa. Kwanza tunataka kujua uliwezaje? Unajua Linah kumapproach, kumfanya mpaka kuwa mpenzi. Hapo uliwezaje? Ni hii brand ulionayo ndio ilikusaidia ama hata usingekuwa na jina bado ungempata Linah?
Yaani mimi Linah nampenda yani.
Na ilikuwa ni ndoto zako kabla hujawa star kwamba atakuja kuwa mwanamke wako?
Kama unafuatilia page yangu, mimi Linah nimempost kwenye page yangu mwaka 2021. Yaani ni miaka miwili nyuma, 2021. Afu toka 2021 kwa sijawahi kuonana na Linah. Linah nikuja kuonana kuna sehemu moja tulipewa balozi yote kwenye press.
Ikawa rahisi.
Ikaja rahisi sasa kwenye press ndo nikamuona Linah.
Yani ile face to face.
Tukapiga pale story ndo tukabadilishana namba. Ndo hapo tukawa washikaji.
Kimekuwa kitu kikubwa sana. Kuna mtazamaji wetu anakuona, anauliza kwamba we kwa Linah nini unapenda? Na unajua tuachane kwanza hapo kabla hamjawa wapenzi. Nini ulikuwa unapenda kwa Linah?
Yaani hii ni kama vya Linah ni mshikaji wangu. Yaani kitu ambacho napenda kwa Linah ni mpole, afu ni mtu wa matani. Yaani 24 hours hata ukiangalia maisha yake status, 24 hours mtu anapenda masiara. Yaani ni mtu wa memes, yani kila muda memes, anapenda masiara sana.
Ili kuchukua muda gani mpaka kuwa naye? Yaani alikusumbua kwa muda gani ile kumapproach? Unajua nini ile kurukaruka kwa mdada ni kawaida. Kwako ilichukua muda gani mpaka kumweka hapa?
Yaani kuwa mshikaji wangu.
Hivyo hivyo watazamaji si watu wazima hawa wanaelewa.
Kuwa mshikaji wangu si kitu cha kawaida tu.
Ilimchukua muda gani? Yaani kwa mpenzi wako?
Hamna, muda ni wa kawaida.
Hakukusumbua sana.
Kunisumbua kiaje? Hapana, yaani unajua yani kuwa kushikaji na mtu ni ile mtu ambavyo unavyomfuata. Kwa hiyo ukimwingia mtu kwa wanawake wapendi dharau by the way, ila ukimuonyesha respect vitu ya hivyo vitu kama hivyo.
Kipindi unamfuata Linah, uliwahi kumwambia kwamba ulishakuwa na ndoto naye kabla ya kukutana naye siku zile kwenye ubalozi, ile kwenye kupewa ubalozi?
Sasa kitu ambacho mimi namwambia Linah, siku namwambia Linah, cha kwanza nilienda kwenye page yangu nika screenshot, afu nilivyomtumia status nikacholea pale kwenye mwaka. Nikamwonyesha mimi nishakupost 2021.
Kwamba angalia na sio kwamba nilikuposti kwa sababu unapostika, hapana, nilikuposti nikiwa na maana ya kutaka kwa
Sasa ingekuwa nimepost kwa ajili ya post sticker singekuwa nimeshafuta. Nimepost imekaa huu mwaka wa 3 kwenye page yangu.
Lakini unaamini kwamba mtu kiamini kile unachokifanya ipo siku kitakuja, yani kama unapambania kitu ipo siku utakipata, kwa maana kwa hiyo kauli yako
Yeah, kwenye mapambano yoyote unapata chochote.
unachokitaka.
Yani cha msingi ni uvumilivu. Ukivumilia utapata unachokitaka.
Je, mtu akitoka hapa akacomment kuwa ulitaka urahisi wa kulelewa, unajua Linah ni mkubwa na kuzidi age na vitu kama hivyo, unanicha
Linah sio mkubwa bro. Linah ana miaka 20. Interview jana anakuja na vyeti vya kuzaliwa. Haki ya Mungu tena.
Wewe
Miaka 20.
hapo una miaka mingapi? 15.
Yaani namzidi Linah mimi. Sasa ndio kitu ambacho watu
Wewe ni gongo.
yaani sasa shida. Dada wa watu uganga, ingia kwenye nani page yake muangalie maskini, angalia hata sura ya kitoto mtu mzima. Afu swala la kulelewa kuna ubaya gani mtu akiamua kulea? Wanawake wameumbwa kulea, kuna ubaya gani?
Kama kuna mtu kajitolea kukula ubaya upo.
Kuna ubaya gani? Ubaya uko wapi? Sasa.
Lakini washikaji zako wanachukuliaje mahusiano yako wewe na Linah, washikaji sasa wakina Joel Master na watu kama hao?
Sasa ni yani si wenyewe na washikaji zangu na mshikaji wangu, kwa hiyo washikaji tunaongezeka.
Inakuwa ni ushikaji mno.
Kwa unaona sasa Saidi ametuletea mshikaji mwingine. Kwa tukikutana washikaji mimi, Linah, Mashalavu na wote washikaji zangu.
Kwa sasa hivi unaishi kwa Linah nasikia.
Mi kwangu bro.
Ilikuwaje rahisi kukuhamisha kutoka kwako mpaka kwake?
Sijaishi kwa Linah, naishi kwangu bro. Kwangu Makongo juu.
Watanzania ndo waga, unajua uzuri, unajua sasa hivi mambo yako.
Bro, mimi wa Tanzania nimeshazoea. Sawa bro. Mimi nimewahi kufanya, mimi maneno nishazoea bro. Mimi nimewahi kufanya siasa unakumbuka. Mimi nimeshawahi kugombea, kutangaza nia kugombea udiwani, nimeshakuwa mwenyekiti wa vijana bro. Yani tena wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nadhani Nchi nadhani ina vyama kama 19 kama sikosei. Ukitoa Chama cha Mapinduzi ambacho nilikuwepo, vyama 18 vyote vilikuwa vinaniongelea, vinanisema, sasa yote nimevumilia nije kuogopa comment za Watanzania kwenye page yangu.
Kwa hiyo itakuwa sio kitu kibaya.
Sasa no, siku ya Valentine mimi comment kibao sijajibu hata moja. Nimeamka asubuhi nimeposti Linah. Ilikuwa siku wapenda nao. Haijalishi unaiposti ni mpenzi wako au sio. Nimemposti tu Linah, ameweka kopa kibao.
Maneno. Ongea.
Afu sijajibu hata moja kwa sababu si vitu nimezoea. Nimefanya siasa, watu wamepiga majungu, sikuchubuka.
Kabisa. Kwa sasa hivi watoto wa kike ni wengi. Linah anawezaje kuvumilia usumbufu ambao unatokea kwenye simu yako, unajua, na unawezaje kumuelewesha?
Au mwasili chochote, si mshikaji wangu. Yaani umwasili chochote.
Au kwa sababu na yeye ni star ishapitia huko anapajua.
Au mwasili chochote, yaani umwasili chochote ni mshikaji wangu.
Hivi ni swali gani ambalo linakukera sana? Lakini Linah amekuwa akikuuliza, yani unajua kuna swali anakuulizaga afu nakutoa on mood na anajua kabisa hili litamtoa on mood ila anakupenda kukuuliza, ni swali gani?
Mtani wao wangapi? Yaani kwa lina nitakuoa, akaniambia mtani wao wangapi? Sasa nikatoka
Afu hajui kama wewe iko moyoni afu anachukulia masiara.
kwa hiyo tuko 6,000. Akasema si bora ingekuwa 6,000. Ila ni mtu wa masiara.
Ni timu. Lakini ni kitu ambacho kinakukata sana kuambiaga hivi.
Inakata kwa sababu nampenda, inakata hiyo.
Safi sana. Una nini cha kumwambia Linah? Nadhani sasa hivi atakuwa anakutazama hapo. Mpe neno moja. Unajua hivi vitu vinakuwaga serious pale ambapo mtu unaelezea ukweli kutoka moyoni.
Linah anajua nampenda na narudia tena nampenda. Yaani ni kitu ambacho huwezi ukaficha bro. Yaani feeling ni kitu ambacho huwezi ukaficha. Hata ukificha kwa watu wewe mwenyewe utajua, unajua kwa ndani nini ukweli ni upi.
Kwamba ukweli ndio
Yeah, of course.
Safi sana. Sasa hivi nini kimebadilika kutoka kwenye familia yako? Kipindi wanajua unafanya fanya, lakini sasa hivi unafanya. Unajua kuna hiyo, ukienda nyumbani wanakutreat namna gani? Kwa sababu wewe unakaa Dar, Mwanza unaendaga. Wanakutreat namna gani?
Mimi ninachofurahi cha kwanza nyumbani kwetu washajua mimi ni msanii. Yaani mpaka kuna wale kwanza wananiita msanii safi. Cha pili wameamini kabisa ninachokifanya mimi ni kazi, sio tena kama masiala kama walivyokuwa naamini mwanzo bro. Kwa sababu mimi ndo comedy ambaye yani kupitia comedy na viwanja kibao.
Wewe.
Yaani huenda hata watu ambao nyumbani kwetu wengine wamesoma hawana hivyo viwanja bro. Mimi na viwanja 6.
Mpaka sasa hivi.
So viwanja eti vya kutoka hapa mpaka hapo. Yaani ni viwanja serious 6.
Na hati juu.
Na hati juu viwanja 6.
6. Kwa ni kati ya na usafiri pia. Hongera kwa hilo kwa sababu kipindi unakuja ofisini nilikuwa sitegemei, unajua siku nyingi hatujaonana. Unataka kuniambia comedian nalipa namna hiyo ama ni zile endorsement ambazo unazipata sasa hivi?
Ni comedy kwa ujumla, kwa sababu hata kama mtu akipata endorsement, si watu wa endorsement wamemwona kwenye industry huko, yani comedy, kila kitu ni comedy.
Imetokana. Yes.
Comedy naona watu wachukulie comedy serious, na wazazi wetu wawaamini, yani wawaruhusu watu wa vijana wao kufanya comedy, waamini comedy ni issue serious, yani ni kazi kama kazi zingine. Sisi tunatamani siku moja comedy mmoja afanikiwe kama Diamond Platnumz au zaidi ya Diamond. Zamani watu walikuwa wanaambiwa kufanya muziki ni uhuni, ila Diamond kafanikiwa, wazazi wetu wameamini kumbe muziki ni issue serious. Na sisi nataka comedy mmoja atoboe sana. Yaani paka watu wakisema mimi mzazi akisema mwanae anachekesha, naambia koma mwanangu kama fulani, kama watu wanavyoambia watoto wao, fanya muziki mwanangu kama Diamond.
Kabisa.
Yeah.
Kitu kikubwa kabla huja wa star, ni comedian yupi alikuwa anakuinspire sana ukaamua sasa kuingia deep kufanya swala la comedy?
Cha kwanza mimi nilikuwa nafanya siasa kabla ya comedy. Siku ambayo naacha siasa nafanya comedy. Nilipofika Dar, mtu wa kwanza kumwambia nafanya comedy sasa hivi ni Joel Master. Yeah, nakumbuka nilimuita Joel Master tukakutana naye maeneo ya Mwenge. Ehe, Mwenge. Nikamwambia Joel Master anafanya comedy, akashangaa kwa sababu mimi Joel Master nimesoma naye darasa moja form 1 mpaka form 4.
Shule.
Kwa hiyo akashangaa unafanya comedy, kwa sababu anajua vitu vyangu mimi mambo ya siasa. Kwa hiyo Joel Master nikamuelezea ile set yake akashangaa. Oh, set yangu mimi ilikuwa ina uandishi sana. Yaani imeandikwa sana. Mpaka Joel Master yani akasema yeye mwenyewe hawezi kuandika vile. Na ukiangalia hata joki zangu singi mimi nitakuandika sana. Sasa Joel Master akaniambia kipindi hicho Joel Master alikuwa WATUBAKI. Akaniambia sasa sikiliza, nakupeleka kwa jamaa mmoja ni mchekeshaji ambaye ni mkubwa, yani karibia wachekeshaji wote amewahi kuwa role model wetu. Akanipeleka Famous Chekeshi.
Akakukataa.
Akasema sichekeshe. Golmaster akaniambia wewe pambana. Bahati nzuri chuo mimi ambacho nilienda kusoma pale Tumaini, alikuwa anasoma MC Madevu. MC Madevu nikaja nikakutana naye nikamwambia, akanikutanisha na Clay mdogo wake Koi pale Cheka Tu. Nikawa naenda pale kwa safari yangu mimi ikaanzia hapo. Ila yule mchekeshaji ambaye aliniambia sichekeshi, uwezi amini, ni shabiki yangu mzuri sana.
Kwa sasa hivi. Hiyo inakufundisha nini? Hiyo inakufundisha nini?
Yani joke, yani kwenye swala la uchekeshaji, hamna hata siku moja ukasikia leo watu hawajachekesha kwa kuwa vichekesho vimeisha. Wewe bro na mashabiki zako, yani watu wanaotaka kuchekeshwa ni wengi, watu wenye stress ni wengi, huwezi kuwamaliza. Kwa hiyo ruhusu watu waje, kwanza watu wakiongezeka industry inakuwa. Yani wewe unajisikiaje siku moja kuna show zaidi ya 10 afu zote zina wachekeshaji wakali na kote watu wamejaa. Ni industry inakuwa.
Inakuwa.
Ndio maana mimi wachekeshaji kibao ambao watu wanajidai wanapenda sasa hivi. Mimi walini DM nikamwambia njooni mazoezini Cheka Tu, wakaja na wamefanya vizuri. Kwa mimi siamini eti mimi mtoto wa Kiislamu. Yaani mimi ninachoamini riziki yangu huwezi ukaingilia, yako siwezi nikaingilia hata tukikutana sehemu moja. Ndio maana hata unaweza ukatangulia mbele ukapita afu nyuma yako akakwambia wewe umeruka hela, ameiokota yeye. Ila wote umepita pale pale. Kwa riziki ya mtu huwezi ukaila. Ndio maana mimi mtu akini DM akiniambia sijui bro unachekesha, anambia sikia njoo mazoezini siku fulani, anakuja anakamua, kama ni mkali watu wanaona anaondoka. Watu kibao mimi najibu DM zao. Mimi ndo nadhani mimi ndo comedian mimi naongoza kujibu DM. Mimi simu yangu kama ina ukiona mimi simu yangu ina DM hazijasomwa, jua sijaingia Instagram. Nikiingia Instagram mimi nasoma zote zinazokuja zinaanza upya.
Naona zijibu zote.
Nazijibu zote.
Safi sana, kitu kikubwa sana. Kwenye maisha kuna vitu vinaumiza. Unajua kuna namna umepitia magumu mpaka kufika hapo, kujipata hapo ulipo. Ni kipi ulishawahi kupitia kigumu ambacho huwezi kukisahau unaweza kushare na sisi?
Kigumu kila mtu ana magumu. Sana sana unajua wengi sitaki kuongelea mapenzi, kila mtu ashajua. Yani mapenzi yashatuumiza mpaka tushakuwa masugu sasa, kuumizwa sio kitu kigeni sana. Ila sisi yani kitu ambacho nadhani kinaumiza watu wengi, kinagusa watu wengi ni familia ambazo sisi tumetoka bro. Si familia zinatudai sana. Yani mama zetu baba zetu shawaidi maisha mazuri sana. Kwa sababu watoto wakishua watakuwa wanielewi. Si ila sisi tunaelewa, sisi tunaelewana. Wengine sisi tumetoka kwenye maisha mshua, anaamka asubuhi anawaamsha wote afa anauliza nani ana 500 niende kibaruani.
Ili nipate nauli.
Nani ana 500 nipe nauli niende kibaruani. Kwa hiyo sisi tukikumbuka background zetu tunaumia, ndio maana tunazidi kuasa. Kwa watu wakituona tunapambana, watu support tu tuendelee. Yaani background zetu tunazijua zenyewe wenyewe.
Kabisa. Wanakuja labda let's say Mwanza, wanakusimulia kuhusu Dar. Yaani unajua kuna ile wanakutia kauoga fulani. Wewe ni kitu gani walikuwa wanakutisha nacho?
Mimi kitu ambacho niliaminishwa sana kwa watu kwa sababu eti wanawake watu wazima hawataki kusalimiwa. Eti ukiwaambia shikamoo wanakuambia sijui hawataki, eti mama wanataka. Sasa siku moja mimi nimejichanganya sehemu moja nikakuta watu wazima kabisa. Sasa mimi nimekalili nikamwambia mambo. Walinitukana, mtoto mdogo una adabu. Nikasema kumbe walikuwa wananijaza.
Umeona? Safi sana, kitu kimoja tumalize. Kuna mtu anataka kufanya na wewe kazi, labda anataka kukupa, unajua nyinyi mmekuwa mkipata endorsement za hapa na pale. Kwenye Instagram anakupataje na vitu kama hivyo?
Mimi pote pote Instagram, YouTube, TikTok, mitandao yote natumia Saidi Saidi. Kwa Saidi Instagram Saidi Saidi dot underscore unanipata. Kutokana na DP yangu moja hiyo niko na chibudi chibudi.
Hicho ndo kitu atakiwa zingatia.
Azingatia, yani ukikuta aina hiyo DP, alafu DP si mtu anaweza akaweka, ila zingatia hiyo.
Lakini zingatia tu. Utaona tu namba pale ni kubwa tu.
Nde namba ni kubwa, ni akaunti yangu. Kuna pia kuna namba zangu za simu unaweza kanipigia pale pale Instagram tukaongea kuhusu biashara.
Kuna kitu uliwishi kushare na watu wa Tanzania na nini, then mimi sijakuuliza. Karibu.
Kitu ambacho mimi nimependa kushare kwanza, kitu kingine nataka kwanza ni washukuru Cheka Tu, yani ni watu ambao wamekuza talenti zetu. Lakini pia kitu ambacho mimi nataka niseme ni kwa media zote, kwa watu wote ambao wanakuwa wanafanya interview, swali unatakiwa uliweke, si Cheka Tu mnafanya show lini, sio Cheka Tu na watu fulani tu, sijui mnatuweka kwenye mzani sawa kwenye Cheka Tu ndo platform pekee ambayo ina waandishi wakali bro. Chukua Saidi Saidi peleka na kalete waandishi wao. Chukua Leonardo kalete waandishi wao. Ukiacha kwanza sisi, ukiacha talent tu, sisi ni watu ambao ni educated serious. Nitafutie platform ya comedy ambayo ina comedian ambaye ni engineer by professional. Yani ni engineer 4 years kasoma uengineer.
Amesoma. Alafu yuko anachekesha.
Alafu amechana mambo ya engineer, mambo ya nini, anapiga zake joki. Nitafutie platform ambayo ina mwalimu serious. Yani ni mwalimu. Cheka Tu ina mwalimu sio mmoja bro. Yani MC Madevu ni mwalimu by professional, degree holder. Ndalo ni mwalimu by professional. Asikwambii sisi maichiara.
Mpo wengi. Sawa sana. Mandevu tumzungumzie kidogo tumalize interview. Ni mtu wa namna gani kwa namna alivyo na namna anavyofanya komedi yake?
Ni mpole, ni mtu wa hekima, ni mtu ambaye amekuwa akitulea na sisi waga tunapenda kumuita dadi. Na ni mtu ambaye cha kwanza, yani ni mtu ambaye amewekeza nguvu nyingi kwa Mungu ukiacha sisi watu wa ushirikina. Yani
Nye kidogo uchawi uchawi mwingi. Hivyo kama mnarogana kumbe pale Cheka Tu.
sasa uchawi kabisa huo.
Uchawi mwingi. Hivi kwa Cheka Tu pale ambaye anaongoza kwenye swala la dawa dawa ni nani pale?
Ushirikina, Jol Master.
Ni moja
Kwa sababu Jol Master kipaji siana, bila ushirikina.
Aendi. Mimi nikushukuru sana mwanangu.
Shukrani
Na najua tumepiga story, asante kwa muda wako bana.
sana. Shukrani sana.
Au sio?
Yeah, usiache kusubscribe BinaTv. Subscribe, bonyeza notification na kuwa wa kwanza kupata interview zote kutoka kwa wanangu.
Au sio?
Yeah.
Imekaa vizuri. Mimi naitwa Mr. Ma Promo, najua umeenjoy sana. Anaitwa Saidi Saidi. Tumezungumza vitu vingi sana. Kikubwa ambacho mimi nakusii kama alivyokuambia, subscribe channel yetu ili uwe moja ya watu ambao watakuwa wanapata vitu vyetu vya kila siku.